Kwa jina naitwa Felix Marcus Makua. Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za leo. Mimi natokea chama cha ADA TADEA, katibu mwenezi wa chama cha ADA TADEA Taifa. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza Waislamu wote nchini na duniani kwa kumaliza mfungo wao wa Ramadhani salama, na nawatakia sikukuu njema, nami niko pamoja nao. Pamoja na kuwapongeza ndugu zangu Waislamu, lakini pia nataka kuzungumzia historia yangu fupi katika siasa na hatima yangu kisiasa. Historia yangu kwenye siasa ilitokana na ushawishi mkubwa aliyokuwa nao Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa TLP. Nikaamua kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi kama mwanachama wa kawaida, kwa sababu kipindi kile Mrema ndo alikuwa pale. Baada ya mfarakano ndani ya chama cha NCCR Mageuzi na wanachama walio wengi kuhamia chama cha TLP na mheshimiwa mwenyekiti Augustine Lyatonga Mrema, nami niliungana na wenzangu kuhamia TLP. Ndani ya chama hicho nilishika nyadhifa mbalimbali za uongozi kama katibu wa tawi la Kagera Mikoroshini, katibu wa kata ya Ndugumbi, katibu wa jimbo la Ubungo, mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya mkoa wa Dar es Salaam, na pia niliwahi kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama. Nilipendezewa sana kuwa kiongozi wa TLP kutokana na umahiri wa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema katika siasa, ambapo naweza kusema TLP ni chuo cha mageuzi Tanzania. Ni ukweli usiopingika kwamba wana mageuzi wengi wanaoendelea kufanya vizuri kisiasa hata kama wapo kwenye chama kingine, lazima watakuwa wamepitia NCCR Mageuzi na TLP na wakapikika na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Binafsi nasema Mungu ambariki sana Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Kujiunga na chama cha UPDP. Hata hivyo, mwaka 2004 niliombwa na aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama cha UPDP kujiunga na chama hicho. Baada ya kuona uwezo mzuri niliokuwa nao, nilikubali kujiunga na chama hicho na nikaanzisha mapambano ya kisiasa ya kujenga chama nchi nzima. Na ndipo kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kati ya mwaka 2000 nikaandika historia ya kupata viti 25 na wajumbe, jambo ambalo halikuwahi kutokea katika chama hicho tangu kuanzishwa kwake, tofauti na kupata mtaa mmoja tu wa Kariakoo mwaka 2000. Kuondoka kwangu UPDP, niliamua kuondoka kwenye chama cha UPDP nilipobaini baada ya kuwepo katika chama hicho kwa muda mrefu ni kutokana na chama hicho kilitawaliwa na ubinafsi, matumizi mabaya ya madaraka na ubabe wa aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama hicho. Na washukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ya chama cha UPDP na waliokuwa viongozi wenzangu na viongozi wenzangu, hasa katibu mkuu Mheshimiwa Hamad Ibrahim na makamu mwenyekiti Zanzibar kwa ushirikiano wao walionipa nilipokuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho. Hali kadhalika kwa sasa kuwepo kwa ADA TADEA. Ndugu waandishi, kwa kweli niseme nimepokelewa vizuri sana na kupewa ushirikiano mkubwa na viongozi wote, lakini zaidi nawashukuru kaimu rais wa ADA TADEA ambaye ni waziri wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Juma Atibu, na katibu mkuu kungwi wa siasa Mheshimiwa John Shibuda kwa kunilea kisiasa. Niseme ukweli, viongozi hawa ni mfano mzuri, fundisho kwangu kisiasa na ni chuo changu cha pili kisiasa. Ndugu waandishi, nitakuwa sio mwanasiasa mzuri kutozungumzia hali ya kisiasa nchini.
Hoja ya matamko yatolewayo au yaliyokuwa yanatolewa na mheshimiwa na waheshimiwa Joseph Sinde Warioba na Philemon Aikaeli Mbowe kuhusu katiba, tume huru ya uchaguzi na maridhiano na mwafaka wa kitaifa. Mbali na mgogoro wa kisiasa uliokumba Zanzibar mapema miaka ya 2000 iliyosababisha kuhitajika na kufikiwa mwafaka, hakujatokea mfarakano, mgogoro wala tatizo kubwa la kikatiba linalohitaji Mheshimiwa Rais kuanzisha mchakato wa kutekeleza maridhiano au mwafaka wa kitaifa hapa Tanzania kama anavyohitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ninaamini kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na Mahakama ya Tanzania. Vyombo vyote hivi vinatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Vyama vya siasa navyo vinatekeleza majukumu na harakati zao kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo akina Freeman Mbowe. Mimi kama mwanasiasa mkongwe nina wasiwasi na aliyekuwa mwanasheria mkuu, waziri mkuu na makamu wa rais mstaafu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba kwa kushirikiana na Ukawa kupitia kwa Mheshimiwa Philemon Aikaeli Mbowe, mbunge na mwenyekiti wa chama Chadema, kwamba wana ajenda ya kuvuruga uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Mheshimiwa Freeman Mbowe alipopewa nafasi ya kusalimia wananchi na wageni waalikwa kwenye sherehe za uhuru wa Tanzania zilizofanyika jijini Mwanza mwaka huu, alitamka kwamba nchi inatakiwa kuwa na maridhiano na mwafaka wa kitaifa pamoja na kurudiwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana ambao ulifanyika kwa mujibu wa sheria. Matamshi hayo yanaonyesha kuwepo na viashiria hatari vya kutengwa na jamii ya kimataifa kwamba kuna mfarakano unaoendelea kutafuna kwa kasi umoja wa nchi, hivyo kutokiwa maridhiano na au mwafaka wa kitaifa. Kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Freeman Mbowe Februari 6 mwaka huu akiwa bungeni Dodoma katika maswali na majibu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mbowe alihoji uwepo wa tume huru ili kufanikisha uchaguzi huru. Pia Januari 29 mwaka huu, Mheshimiwa Freeman Mbowe alimwandikia barua Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yenye matakwa makuu matatu: marekebisho madogo ya kikatiba na sheria mbalimbali za uchaguzi ili kuwezesha upatikanaji wa sheria huru ya uchaguzi, kufutwa na kurejewa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana, kuundwa kwa tume ya maridhiano ya kitaifa. Mara Mheshimiwa Freeman Mbowe kutoa matamko hayo, ndipo naye Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa katiba katika serikali ya awamu ya 4 aliibuka na kuzungumza na vyombo vya habari kwamba suala la katiba mpya halina mjadala, na hii alilitoa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa majibu kwamba suala la katiba sio agenda yake na kuinyoshea serikali kwenye vyombo vya habari. Ikumbukwe pia kuwa Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba kwa kushirikiana na Mheshimiwa Freeman Mbowe na umoja wao wa Ukawa walioshawishi kususia mchakato wa kuandikwa katiba mpya ya wananchi, kuvuruga kwa maslahi yao ya kisiasa badala ya kuzingatia maslahi ya wananchi. Na waomba Watanzania Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kutumia rasilimali zilizopo katika kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii badala ya kushughulikia na mchakato wa kikatiba ambayo kimsingi haina matatizo makubwa ya kufanya iangaliwe kwa jicho la pili na kuirekebisha. Ni kwa katiba hii ufisadi na rushwa vimedhibitiwa pakubwa, rasilimali za nchi zinalindwa kwa manufaa ya Watanzania wote, nidhamu ya kazi imeimarika, uwajibikaji ni wa hali ya juu na heshima ya Tanzania katika jamii ya kimataifa imeimarika kwa kasi kubwa. Nawataka Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba na Mheshimiwa Freeman Mbowe na marafiki zao wawe wazalendo na kumuunga mkono na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Magufuli za kurudisha matumaini ya wananchi na uzalendo kwa nchi yao, na hivyo tupunguze utegemezi kutoka mataifa ya nje. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Magufuli kwa namna ameweza kupambana na huu ugonjwa wa korona unaotikisa dunia. Wengi wenu wanajua jinsi alivyomshirikisha Mungu na kuwaliwaza Watanzania ambao walishakata tamaa ya kuishi sababu ya hofu. Lakini Mheshimiwa Rais alifanya utafiti na kuondolea hofu wa Tanzania kwamba wafanye kazi. Kama haitoshi, alienda kututafutia dawa nje ya nchi. Sasa Tanzania ni shwari. Leo tunaambiwa kwa busara zake vyuo vikuu na sekondari form 6 wanarudi mashuleni. Ndugu zangu waandishi, tena mjue waliokuwepo wachuuzi waliojitokeza kuuza barakoa kwa bei ya juu ili kujineemesha, lakini Mheshimiwa Rais alipiga marufuku na kutoa bei elekezi na kushauri barakoa za ndani zitumike. Hongera sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Nikirudi kisiasa, tarajio langu kisiasa, pamoja na kuwapongeza sana viongozi wangu wa ADA TADEA, lakini mimi kama mwanajeshi wa siasa na mpambanaji, pamoja na kuwepo vyama vingi nchini, lakini kuna chama cha Democratic Party DP ni moja ya chama ambacho natamani sana kutokana kwanza na umahiri wao, na kama wanavyosema wahenga, gari bovu husukumwa na gari jipya. Viongozi wengi ni vijana, naamini kwa ushirikiano mkubwa walionao wa kufanya kazi za siasa kama familia moja, kama viongozi wa chama hicho wangenipa fursa ya kuwa mwanachama wao, naamini muda wangu wa kufanya siasa uliobaki ningefanya siasa kwa amani na utulivu kwenye chama hicho. Nimpongeze sana na kumtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mchungaji marehemu Mchungaji Mtikila.
Swali, sorry. Labda swali. Kuna tumeona juhudi alizochukua Mheshimiwa Rais katika kukabiliana na ugonjwa wa corona, lakini vile vile tumeona baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wamekuwa wakibeza. Labda hili unalizungumziaje?
Mimi kwanza nikushukuru sana kwa swali zuri, na naomba nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote popote walipo kuwabeza na kuwakemea viongozi wanasiasa ambao ni makoadi wa mabeberu akiwemo Zitto Kabwe, Freeman Aikael Mbowe pamoja na grupu zima la Ukawa. Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa sana na sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mfano katika dunia. Leo tunaona Mheshimiwa Trump naye wa Marekani amelegeza masharti na kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli. Watu wamekaa kutaka lockdown, lakini ukiangalia lockdown walikuwa wanaitaka ya manufaa gani kwao? Kwa sababu lockdown kama tumeona, kama tulivyoona waheshimiwa wabunge wa chama cha Chadema wamewataka wabunge wao waende kwenye lockdown, lakini wananchi wao waliowapigia kura, wanachama wao ama viongozi wao wa mikoani wala hawajawaambia lolote lile. Na wao baada ya kutoka bungeni wakaenda kukaa majumbani kwao kujifungia kwenye lockdown na familia zao. Swali sasa, je, wale wananchi wao waliowapigia kura walikuwa waishi vipi au wangekuwa na usalama gani? Lakini pili, huyu kijana Zitto Kabwe naye ni kibaraka, kwa sababu lockdown anaitaka hivi leo hii ukimtafuta Zitto Kabwe hajulikani yuko wapi. Na mara nyingi alikuwa anasikia kumtafuta rais hayupo. Sasa angetaka kujua rais alipo, aombe kazi ya usalama wa taifa, awe anamlinda rais ili aweze kujua, kwa sababu rais anakuwa chini ya usalama. Sasa yeye kutwa rais yuko wapi? Yeye kutwa corona tuweke lockdown. Wale wananchi wa Kigoma kwenye jimbo lake akiwawekea lockdown, mbona kashindwa kuwekea kwenye jimbo lake? Mimi niseme Watanzania kwamba hawa jamaa sasa hivi hawana agenda. Walizoea kupewa agenda, na sasa hivi kwa sababu agenda zote za msingi Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kutumia katiba hii amezifilisi. Ujambazi haupo, ufisadi walikuwa wanatamba nao haupo. Sasa hivi nchi iko shwari, unatembea unapotaka, barabara zilizokuwa hazipitiki sasa hivi zinapitika, na zile hoja za taka hazipo. Kinachowaponza wa ndugu zangu ni zile 10%. Hawa wanatumwa na makowadi kule kwamba waweke lockdown ili waweze kuleta misaada. Ile misaada inaweza ikahatarisha usalama wa nchi, kwa sababu mzungu sio mjinga. Mzungu anakuletea msaada kwa masharti anayotaka wao. Mimi niwaulize hawa viongozi wa kisiasa wanaong'ang'ania kukopi nje za nje, hivi walisomeshwa shule na baba zetu kwa kodi za walipa kodi? Wao sasa hivi baada ya kutumia akili waliosomeshwa na elimu waliopewa, wao kazi yao ni kukopi mambo ya Ulaya. Lengo lao kutaka kutufedhehesha, tuingie kwenye ushoga. Lakini sasa niwaombe kama wakitaka, Marekani sio sehemu ya mkoa wa Tanzania wala sio sehemu ya wilaya ya Tanzania. Wahindi wakaishi huko wanakotaka kwenda kuishi, kwa sababu kule kunaruhusiwa kuishi raia wa kuomba uraia, anaweza wakaenda kuomba uraia wakaishi kule.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.